Bendera, wapi bendera wewe? Waheshimiwa siwaoni. Asante sana waheshimiwa, wapi bendera zenu jameni? Namna hiyo, twende, twende. Wapi bendera, wapi bendera, wapi bendera? Inua, inua, inua.
Wapi vigelegele vya Christine? Asante sana Christine. Sasa hivi nitaenda kualika Tabi and the team waweze kutupa.
Check.
Tuendelee.
Wakati Tabi anajiandaa, nifanye tangazo la itifaki. Mkuu wa itifaki anayeshughulikia Luo Council of Elders, ninaomba uchukue ujumbe huo na uwaelekeze sehemu inayofaa. Vile vile wafanyakazi wa kampuni ya Spectra International, Jaramogi Oginga Odinga Foundation na Capitol Hill Square. Wakati huo huo, Jothurwa, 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 adwa nakonu niya, wan gi yawa moya kuonde maboyo, to wan gi yawa moya Migori mosechopo ka kotelnegi gi wuod oganda Ochila Ayacko. Wan gi yawa moya Kisumo kotelnegi gi Profesa Anyang' Nyong'o. Wan gi yawa moya Homa Bay kotelnegi gi Governor Gladys Wanga. Wan gi yawa moya Kisii kotelnegi gi Simba Arati. Wan gi yawa moya Mombasa Kotelnegi gi Governor Abdul Swamad Sharif Nasir. Wan gi yawa moya Nairobi kotelnegi gi Governor Sakaja gi Speaker Kennedy Okeyo Ng'ondi. Ero uru kamano. Tabi.
Oh, oh. Kinde duto Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber, kata kawuono Nyasaye ber, oh, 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 Nyasaye ber. Iber, iber Nyasaye, emomiyo awero Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber. In ema waluongo nyingi okinyi ma kawuono, onge machielo mapimo kodi kawuono. Iber, iber Nyasaye, emomiyo awero Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto Nyasaye ber. Hata leo Mungu yu mwema.
Samahani, thank you. Tangazo muhimu sana tena la dharura. Naomba maafisa wa usalama sasa hapa, huu msongamano tunataka nafasi nzuri. Naona kuna wapiga picha hapa, kuna sehemu yenyu maalum. Tunahitaji nafasi nzuri ili sasa tuweze kupokea mwili na wageni rasmi kwa heshima. Naomba sasa hapa iwe very very clear. Tafadhali sana. Hapa iwe very clear. Iwe very clear ili mgeni akifika anaingia moja kwa moja. Huo umati ulio hapo, naomba kwa heshima. Kwa heshima sana. Kwa heshima sana, we must have a very clear path.
Tafadhali wale mnaotangaziwa kuhusu hiyo nafasi tuweze kuipeana iweze kuwa wazi. Najua kwamba wale mlioko pale tusiweze kutumia nguvu kuingia kwenye jukwaa la Mheshimiwa Rais. Hivyo basi hauhusiki pale, peana nafasi hiyo. Tuliweza kutengea kila mmoja nafasi yake anapostahili. Waheshimiwa naona wameketi vizuri pale chini, lakini wale tumesimama tuwe nyuma ya hiyo gari iko na keria juu. Tafadhali tusiweze kuhusisha maafisa wa usalama, tunaomba tupeane nafasi hiyo. Peane nafasi hiyo kwa heshima na iwe sawa. Endelea mwenzangu.
Asante ndugu. Basi almradi tuendelee kama tulivyopanga. Ninaomba tena kwa unyenyekevu mkubwa maafisa wa itifaki tushirikiane kwa karibu ili sehemu hiyo isalie wazi. Sisi ni watu wastaarabu wenye mipango iliyoenda shule. Kwa hivyo mgeni akifika anachukuliwa na afisa wa itifaki na kuelekezwa sehemu yake. Studio.
Aluongini wanda ikedo na pile, onge machielo machalo kodi meja. Iber, iber Nyasaye, emomiyo awacho Nyasaye ber, kinde duto, Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber, kinde duto, kinde duto Nyasaye ber. Oh, siku zote yeye ni mwema.
Sana sema wewe ni mwema siku zote, siku zote Mungu ni mwema, siku zote, siku zote Mungu ni mwema, hata sasa, hata sasa Mungu ni mwema, oh, hata sasa Mungu ni mwema.
Kidogo kidogo tu, msitoke tafadhali, kwa heshima. Wacha nigeuke tu tuangaliane upande wa jukwaa rasmi la Mheshimiwa Rais. Tafadhali, ninaongea na jukwaa rasmi la Mheshimiwa Rais. Ikiwa umeketi hapo kwa minajili ya kushikia kiti mheshimiwa, iwe wewe ni protocol officer wake ama wewe ni security wake, sasa hivi toka kwa kiti, itoka kwa hiyo dais. Peana nafasi hiyo. Viti vimeweza kuwekwa tag na tag iko na maana yake. Kwa heshima tu tuweze kufanya hivyo sasa hivi na tutoke. Wale watu wote ambao wako kwa jukwaa rasmi la Mheshimiwa Rais, ikiwa wewe ni protocol officer wa mheshimiwa, Na umeketi kwa minajili ya kumshikia kiti, naomba kwa heshima, actually sio ombi, kwa heshima tuweze kutoka hapo, kwa sababu kila kiti kimewekwa tag na hiyo tag iko na maana yake. Tutoke hapo, tuwache protocol officer ile ya government reception na security ya presidential escort pamoja na KDF waweze kutake charge ya dais. Narudia kwa mara ya mwisho, iwapo wewe umeketi hapo kwa minajili ya kuweza kushikia nafasi mheshimiwa wako ama wewe ni security officer, tafadhali ondoka kwa hiyo dais, uachie government reception officers, presidential escort unit na vile vile wale KDF protocol officers ambao wako hapo. Kwa heshima tuweze kupeana nafasi hiyo. Wale wote ambao wamesimama, keti chini, mupeane nafasi hiyo. Asanteni. Upande wa pili wa studio tuendelee.